Habari za asubuhi mtazamaji wa Manara TV. Karibu tena kwenye meza ya magazeti. Mimi ni Pablo Almas, ila sipo peke yangu, nipo na Mkenge katika uchambuzi wa magazeti haya ya leo. Katika asubuhi hii tupo na magazeti mawili, Mwanasport pamoja na Champion. Tukianza kwenye gazeti la Mwanasport, vichwa vya habari vinasema kama ifuatavyo: Ishu ya Biashara United kupigwa bei ipo hivi. Msimamo top 4 pamoja na Yanga tatu tu, Yanga yasogelea taji, Musonda Mzize ni balaa tupu. Upande mwingine wanasema Azam FC na EF moto utawaka, mpinzani wa mtu kazi kama Mandonga. Yes, Arsenal yaipigia tu EPL. Simba Soccer Club yakwepa mtego wa Horoya, Mbrazili ahidi surprise, Baleke mzuka umepanda. Arafat ndo hii mapema tu. TPL leo Jumatatu, EF na Azam saa 10 jioni Mbeya. Upande wa pili wa gazeti la Mwanasport, kiliwaka Arsenal ya chinja United ya kabwa koo. Hilo ni gazeti la Mwanasport, lakini pia tuna gazeti la Champion. Mbrazili awafanyia surprise Horoya. Mayele aitikisa kambi ya Monastir. Wahofia kilichowakuta Mazembe kwa Mkapa. Mwenyewe atoa kauli ya kutisha. Nabi haturudii makosa kwa Waarabu. Beki Kisiki afunguka hali ilivyo. Hat-trick ya Baleke yaipa jeuri Simba, apewa kazi maalum kuimaliza Horoya. Yanga yaizima kimafia Geita Gold. Mamilioni ya Rais Samia yaipa mzuka Simba Soccer Club, ya mwaidi makubwa dhidi ya Horoya. Pia nyuma ya gazeti la Champion, PSG ya mng'oa Haaland Man City. PSG kumng'oa Haaland Man City. Gerrard kuibukia Uturuki. Ancelotti, bado tuna kazi kubwa kwa Liverpool. Yes, magazeti mawili Mkeyenge unaweza kujionea hapa. Ishu ya Biashara United kupigwa bei ipo hivi.
Hiyo ni issue ya Biashara United, klabu ambayo iko Musoma. Walikuwa na changamoto ya madeni kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia wakawa na changamoto ya madeni kwa federation. Pia wakawa na changamoto ya madeni kutoka CAF. Kama unakumbuka, walipigwa faini ambayo walitakiwa kusafiri kwenda kucheza mechi ya kombe la shirikisho, lakini hawakusafiri. Wakaja na sababu ambazo CAF wakajiridhisha, wakaona hazina mashiko, unajua. Mwisho wa siku wakawatumia email TFF wawatumie Biashara kwamba wanapaswa kulipa gharama ambazo wamesababisha, lakini pia timu yenyewe pia ikawa imeshuka daraja hapo. Unajua vitu vingi vikawa vimetokea hapo kati, wachezaji wakaondoka, kina Moses Odhiambo, kocha yule Odhiambo, wakaondoka kina Abdulmajid Mangalo, kila kitu ikawa ni kama kimeparaganyika. Kwa hiyo leo tunaamka na story issue ya Biashara United kupigwa bei ipo hivi, ni kama tunainua mikono juu, lakini pia huyu atakayenunua Biashara anapaswa kulipia hayo madeni yote ambayo anadaiwa, unajua, kwa sababu ukilisi taasisi unalisi na vitu vyake vyote ambavyo viko ndani. Ina maana kama kuna issue ya madeni unapaswa kulipa mosi, lakini pia kama kuna vitu ambavyo unatakiwa kulipwa pia unatakiwa nayo upokee kwa maana ya kulipwa. Kwa mimi ninachokiona issue ya Biashara kununuliwa, mimi namuona huyu anayekwenda kununua timu anapaswa kujipanga kweli kweli, kwa sababu madeni ni mengi. Unajua madeni ya wachezaji, madeni kutoka Federation TFF na madeni pia kutoka CAF. Kwa kuna mzigo mkubwa unatakiwa alipe. Yeah.
Yes, bado tatu tu, Yanga yasogelea taji, Musonda Mzize ni balaa.
Tuanzie hapo kwenye ya kusogelea taji. Kusogelea taji hapo ni kuwa katika mazingira ya kwenda kushinda hilo kombe ambalo msimu uliopita ni wao walikuwa mabingwa ambao sasa defending champion. Lakini kingine ni bado tatu. Unajua bado tatu, bado michezo imebaki. Unajua bado michezo minne imebakia ambayo kimahesabu kitokea Yanga ameshinda michezo miwili ama mitatu, Ndiyo aenda kuwa tena mabingwa kwa msimu wa pili kama alivyofanya msimu uliopita. Kwa hiyo bado tatu Yanga sogelea taji. Musonda, Mzize, Balaa, hawa ni wafungaji wa jana. Unajua mpaka half time mechi ilikuwa Yanga kwa nyuma kwa bao moja ambayo la Geita ambaye alifunga Elias Maguri.
Elias.
Lakini kipindi cha pili Yanga imerudi, nadhani kila mmoja ameona alichokifanya Aziz Ki Stefan, alichokifanya Musonda Kennedy, anachokifanya bwa mdogo Clement Mzize. Kwa hiyo ndio inakuja kubeba stori nzima ya hii, na hapa chini ukitazama Arafati ndio hii mapema ndio inakuja kubeba stori yote. Yeah. Lakini kingine Simba ya kwepa mtego wa Horoya, Brazil ahidi surprise, Baleke mzuka umepanda. Baleke mzuka umepanda ni mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa Sugar pale Morogoro. Baleke alifunga bao matatu kivyo vyote vile, yani mshambuliaji akifunga bao matatu kuelekea katika mechi kubwa, confidence inaongezeka, timu yenyewe pia inaongeza confidence kwa sababu kila mmoja anajua ukubwa na umuhimu wa mechi dhidi ya Horoya ambayo Simba watacheza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwake Baleke ni kitu kikubwa ambacho kinampa huo morali wa kwenda kupambana na Simba yenyewe kiujumla, unajua, kuliko labda wangekuwa wanaenda mechi ya Horoya labda wamepoteza hivi ama wamepata sare. Of course morali ingekuwepo, lakini ingekuwa ni morali ambayo iko half and half. Lakini tunaenda kwenye mechi ya Horoya tumewafunga Mtibwa bao tatu, bao tatu ambazo amefunga Jimmy Baleke, morali inakuwa iko hapo juu. Yeah.
Azam FC Ihefu moto utawaka.
Hii ni kama mechi ya marafiki. Mechi ya marafiki kwa maana ya Azam na Ihefu ni kama wana kaurafiki fulani, kwa sababu ukitazama hata Ihefu wenyewe wana namba kubwa ya wachezaji wa Azam ambao waliwahi kupita pale. Wapo yule Mganda Nicholas Wakilo wa dada, Neva Tigere, Joseph Maundi, bwa mdogo Andrew Simchimba. Ni watu ambao katika nyakati tofauti wamewahi kupita Azam, ambao leo hii ndio wanaifanya Ihefu iwe miongoni mwa timu ambazo ilivyoanza msimu ni tofauti na ilivyo leo. Kwa hiyo Azam na Ihefu ni kama kuna kaujamaa fulani hivi ambayo kwangu mimi naona mechi itakuwa ni nzuri na mechi pia itakuwa ya wazi. Mechi ya kwanza Azam walipata ushindi wa bao 1-0. Nakumbuka ni mechi ambayo Nyoso alipata kadi nyekundu katika uwanja wa Chamazi, nakumbuka. Na mechi ilikuwa imeuma na kuuma na kuuma, lakini mwisho wa siku ni Azam walipata ushindi wa bao 1-0 ya, na leo wanarudiana. Hatujui nini kitatokea katika pale uwanja wa Mbalali.
Katika gazeti la Champion, beki Kisiki afunguka hali ilivyo.
Beki Kisiki, kwanza stori kubwa ni hiyo ya Mayele kuitikisa kambi ya Monastiri. Na hao Waarabu picha waliokuwa nayo wanakuja na picha ya Yanga dhidi ya TP Mazembe, unajua kivyo vyote vile, yani unatazama hawa watu wamecheza michezo miwili nyumbani. Mechi ya kwanza nyumbani wamefunga TP Mazembe goli 3, lakini mechi ya pili waliwafunga goli 2 Real Bamako. Tunaenda sisi nini ambacho tunaweza tukaenda ukipata. Kwa hiyo kikawaida tu Monastiri wanakuja hapa na tahadhari kubwa, kwa sababu watangulizi wao wawili waliokuja hapa wamepoteza mechi zao zote. Yanga alipata point 6.
Na hapa kwa kugusia tunaona Nabi anasema hatorudia makosa.
Turudi makosa kwa Waarabu, na hiyo ni kwenye mechi ya kwanza ambayo Yanga alicheza Tunisia akafungwa mabao 2-0. Kwa hiyo tayari wameshawa study Monastiri, na pia wana experience ya kucheza nao, kwa sababu kumstudy mtu katika video za YouTube ni tofauti na kumstudy mtu mkiwa mmecheza. Kwa hiyo wanasema haturudii tena hayo makosa. Kwa hiyo nadhani mechi itakuwa nzuri. Na story nyingine hiyo, mamilioni ya Samia rais yaipa mzuka Simba ya muahidi makubwa dhidi ya Horoya.
Yaipa mzuka Simba.
Ndio tunarudi kule kule, amba anachokifanya mama ni kitu kizuri ambacho kinaongeza morali ya wachezaji, lakini pia kinaongeza morali ya mashabiki, sababu sasa hivi ni kama kuna kaushindani. Nyinyi mmepata shilingi ngapi kutoka kwa mama na nyinyi mmepata hiyo, ni katika level ya mashabiki. Lakini katika timu pia kuna kitu ambacho kinaongezeka, kwa sababu ni heshima leo hii Hela anaotoa mkubwa ni hela yenye thamani kubwa, na mkubwa wenyewe sio mkubwa kwa maana ya baba yako au mama yako, mkubwa kwa maana ya rais. Nani ambaye hataki labda kushikana mkono rais au kupata hela rais? Unajua? Kwa hiyo ni historia namna hiyo. Nyingine ni hat-trick ya Baleke haipa jeuri Simba. Tunarudia pale pale kwa Mwanaspoti ambao wamesema kuelekea katika mchezo dhidi ya Horoya, mzuka umepanda. Kwa hiyo katika champion nao tunakuja kusema kitu kile kile ambao apewa kazi maalumu kuimaliza Horoya. Na hiyo ni baada ya kufunga mabao matatu katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, tumefikia tamati katika meza ya magazeti. Mimi ni Pablo Almas, nilikuwa na Mkenge katika uchambuzi huu. Asante sana.